Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu. Bado kuna video hapa ambazo bwana Zuchu anazidi kuziposti na maoni ya watu anazidi kuwa mengi kweli kweli. Zuchu kwenye hizi video ambazo akiziposti, ambazo anaziposti akiwa anafanya challenge yake ya wimbo wa Antenna kupromoti ili uweze kufika mbali zaidi. Na hapa huyu akaja akasema kwamba toto la Kizanzibari hilo, anasema kwamba hapana chezea, kwa sababu kwamba kazaliwa Dar es Salaam, lakini kwa sababu kwamba lakini asili yake ni wapi? Kwa sababu kwamba asili yake ni Dar es Salaam Tanganyika. Akasema kwamba mtu anapambania kazi yake, much respect to you Zuhura wangu. Kesho ukiwa milionea utasikia midomo ya waja, oh Freemason na vitu kama hivyo. Akasema kwamba ila ulichoka ukipewa tuzo wakasirike. Unaona bwana kwamba Zuchu ni anajituma kweli kweli, lakini cha ajabu ni kwamba akipewa tuzo wahuni, mashabiki, watu madui wanakasirika. Why? Kwa nini? Unajua zile. Kwa nini jamani watu wanakasirika wakati mtu anafanya kazi? Kwa sababu kwamba kabisa ise good people gang sio shida zetu. Au akasema kwamba awe wewe ni superstar. Kwa sababu kwamba Zuchu mmoja tu hazoeleki huyo. Sasa ndo msanii si wale waimba staili moja wakavuta. Anasema kwamba ishapitwa na wakati. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu unajua kuimba, Mungu akubariki sana katika maisha yako. Akasema kwamba what is kwamba what is with the facials. Akasema pia kwamba kwa kweli sio shida zetu, kwa sababu kwamba nilijua unataka kuzimia Zuchu. Akasema kwamba ila Zuchu, mwingine akacheka, huyu akacheka, huyu akacheka pia. Huyu akaja kwa emoji za moto, mwingine moto, huyu akacheka. Kwa sababu kwamba dada ana mikwala huyo, anasema ila Baba Levo akacheka. Huyu akawa mwingine akacheka kwa sababu kwamba haka nako kwamba haka nako staili ni zile zile tu. Mwingine pia akacheka, mwingine akaweka moto. Akasema kwamba this song akaweka emoji za moto. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema people tend to see the success of a person but not the effort they put into the success. So huyu hapa anasema kwamba watu waga wanaona tu mafanikio ya mtu. Sijajua kama ameandika vyema, lakini alikuwa na maana ya kwamba watu wanaona tu mafanikio ya mtu, lakini hawaangalii zile nguvu ambazo watu wanakuwa wanaziweka katika mafanikio yao. Huyu akaja akasema kwamba jimbo noma sana, ila hayo macho punguza mpaka naogopa Zuchu. Kwamba bwana Zuchu anavyotumbua macho, huyu hapa anasema mpaka naogopa. Zuchu punguza kidogo. Na huyu akasema pia kwamba anaitaka hiyo cargo pant ya njano anazo. Akamtagi hapa. Huyu akaja akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. Mwingine akaweka emoji za moto pia, mwingine akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akacheka, mwingine akaweka emoji ya moto. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz mwamba, una macho makali sana kama Google au Eagle. Anasema kwamba huyu Zuchu anafaa kurumangia ugali, kula chukuchuku, hata ukimuunga kwenye mchuzi noma tu. Hongera sana Diamond Platnumz, mtoto ni kisu sana. Anakata mpaka kashata, antena yake shata shata kama wali na nazi kwa papa. So huyu hapa anampongeza Diamond Platnumz kwamba mwamba jamaa ana macho makali sana. Mara ya kwanza watu hawakumuelewa Diamond Platnumz kwamba ameangalia nini kwa Zuchu, watu wakahisi kwamba labda anataka tu kumtumia katika mambo yake ya kimziki, lakini kumbe mwamba aliona mtoto ni chuma, mtoto ni kisu, mtoto kanyoka, yuko vizuri, anafaa kabisa kuwekwa ndani.
Huyu akaja akasema kwamba ai, huyu akasema pia kwamba Zuchu, Mungu akupe nini tena jamani, kaweka emoji za moto. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine moto, kwa sababu kwamba hiyo sio poa ise. Huyu akaja akaweka emoji za moto, mwingine akacheka. Huyu hapa akaweka emoji za moto. Huyu akasema kwamba one love, kaweka emoji za love, kwa sababu kwamba hayo macho, kacheka. Kwa sababu kwamba yani Zuchu akiimba wimbo hata iweje, nitaupenda tu. Kwa sababu kwamba mlisema kujiunga Good People Gang ni bure wapi? Anasema kwamba tuje, mbona hii ngoma ni kali sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nikajua kafa bwana. Kwa sababu kwamba da P Diddy yupo jela, angecheza nyimbo ya shogake mkewe. Anasema hivi mume wa shogako anaendeleaje huko jela? Anasema kwamba Wasafi hao yetu maneno tu. Si tuna rais wetu wa kitaa Nay wa Mitego. Kwa sababu kwamba anakalivo kuwa kabaya, kaweka emoji za kucheka. So huyu hapa anamtukana Zuchu bwana, eti ni mbaya. Hongera anasema hongera sana mdogo wangu Zuhura. Anasema kwamba nakupenda sana kipenzi changu na kipenzi cha wengi. Kwa sababu kwamba huyu dada anajituma sana jamani. Mungu azidi kumbariki zaidi. Kwa sababu kwamba Zuhura, hizo kope ulijibandika mwenyewe au? Kwa sababu kwamba Zuchu anapendaga, Zuchu anapendaga sana unavocheza tu na madeko yako. Anasema mtaani huku kila mtu wanamuita Zuu. Huyu akaja akaweka emoji za moto. Huyu hapa mwingine akaweka akasema kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao wanajituma sana katika mziki wa Tanzania. Mungu azidi kukubariki zaidi, mziki wako ufike mbali. Huyu akaja akasema we wa moto. Huyu akasema kwamba balaa bibi. Huyu akasema kwamba mambo ni moto kwenye Insta story yangu, okay. Kwa sababu kwamba hilo biti ikiwasikia kwamba hilo biti akiwasikia Shaggy mtamlipa pesa nyingi sana. Okay.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.